Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amezindua kiwanda cha kusindika matunda kinachomilikiwa na kampuni ya Kitanzania ya Bakhresa katika eneo la Mwandege, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Saleh Masudi.
Akizungumza baada ya kuzindua kiwanda hicho cha kwanza tangu aingie madarakani, Rais Magufuli amempongeza mwenyekiti wa kampuni ya Bakhresa Bwana Said Salim Bakhresa kwa uwekezaji huo, na amesema serikali yake itamuunga mkono yeye na wawekezaji wengine ambao walizalisha ajira na kulipa kodi ipasavyo.
Ninachukia wafanyabiashara ambao hawalipi kodi. Nawapenda wafanyabiashara wanaotengeneza ajira za Watanzania. Wewe umetengeneza ajira za Watanzania na umeendelea kutengeneza ajira kule mjini kwa wauza juisi na kadhalika, lakini sasa hivi unatengeneza ajira kwa wakulima.
Akiwa kiwandani hapo, Dr. Magufuli ametoa miezi miwili kwa shirika la ugavi na umeme Tanzania TANESCO kupeleka umeme katika kiwanda hicho ili kupunguza gharama za uzalishaji zinazosababishwa na kutumia umeme unaozalishwa na majenereta.
Kama hao watu bado wanataka kazi, kwa sababu ni lazima tufike tuzungumze ukweli tu. Unajua tumebembelezana mno, wamechoka kubembelezwa. Kabla ya mwezi wa 12 haujamalizika, nataka umeme wa TANESCO umefika hapa.
Aidha, Rais Magufuli amezungumzia lengo la viwanda katika uchangiaji wa pato la taifa na upatikanaji wa ajira.
Lengo la serikali ninayoiongoza ni kutaka hii sekta ya viwanda ichangie kwa asilimia 15 ya pato la taifa. Sekta ya viwanda kwa sasa hivi inachangia kwa asilimia 7.3, na tuitaka sekta ya viwanda itoe ajira kwa Watanzania asilimia 40.
Kiwanda hicho ni miongoni mwa viwanda 13 vinavyomilikiwa na kampuni za Bakhresa vilivyopo Dar es Salaam na Pwani, na kina uwezo wa kusindika tani 350 za mafuta kwa siku, ambapo kimeajiri takriban wafanyakazi 1000 na uwekezaji wake unagharimu takriban shilingi bilioni 261.
Kwa kasi hii Tanzania ya viwanda itafikiwa tu.